108 wa afisi ya naibu wa rais wakiagizwa kwenda likizo ya lazima mara moja. Haya yanajiri wakati ambapo ulinzi wa Gachagua unasemekana kupunguzwa hospitalini Karen na nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri. Chichi Josephine ana kina cha taarifa hii.
Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office.
Ni kauli iliyoashiria mwanzo wa mwisho wa mamlaka ya unaibu wa rais kwa Rigathi Gachagua. Saa chache baadaye, waraka huu kutoka kwa katibu wa utawala katika ofisi ya naibu wa rais ikiwaamuru maafisa 108 kwenda katika likizo ya lazima mara moja. Maafisa hao ni walio katika viwango vya T na U pamoja na hukumu ya watakaosalia kazini. Baada ya kura ya kihistoria ya bunge la kitaifa na ile ya seneti iliyoshuhudia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani, sakata hiyo inaendelea kuchukua mkondo na zamu mpya kila kuchao. Hatua hii ikitukia muda mfupi baada ya ripoti kuwa ulinzi wa Gachagua ambaye amelazwa katika hospitali ya Karen ulipunguzwa kwa kiasi kikubwa, huku maafisa rasmi wakikosekana hospitalini humo pamoja na nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri. Masaibu ya Gachagua yalikolea baada ya uamuzi wa kubanduliwa kwake kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali na kufuatiwa na kuidhinishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais na bunge la kitaifa. Chichi Josephine, TV47.
Naam, tukisalia